Kuna watu wanafanya biashara fake ya kuuza jezi za Yanga na jezi za Simba. Tumekamata kontena mbili zimejaa.
E bwana, kama unaweza ukaona hivi, huu ni uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na navyoonyesha hivi unaweza kadhani pengine labda ipo kwenye eneo la mauzo. Sio hivyo. Hapa ni jezi za Simba ambazo zimekamatwa, lakini kwa upande huu hapo unaweza kaona pia kuna jezi za Yanga nazo zimekamatwa na watu ambao wamezifanya, wamezitengeneza zikiwa feki, tofauti na wale ambao wanastahili kuzitengeneza. Hapa nazungumzia the Sunderland the only one kutoka Simba ambaye ndiye mwenye jukumu la kutengeneza hizi jezi, lakini kwa upande wa Yanga GSM nao wanatengeneza hizi jezi, lakini mwisho wa siku hawajahusika kuzifikisha hapa. Ni watu ambao wametengeneza kutoka huko nje wamezileta hapa ndani Tanzania. Mashehena yote ambayo unaweza kuyaona hayo, sio kwamba GSM amehusika na sio kwamba Sunderland the only one wamehusika. Hapa jezi zimekamatwa. Nitakuonyesha maeneo mengine ambayo yanaonyesha jezi ambazo ni feki zimekamatwa hapa. Na mwisho wa siku sasa tunaweza kusema jezi ni nyingi mtaani, labda wanaowekeza wanapata, lakini kumbe kuna watu ambao wana duplicate hizi jezi na kuzifanya kama ni original. Kama unavaa jezi za Simba na Yanga, basi leo hii kuna watu ambao wanatengeneza jezi feki. Mimi naitwa Lugano Hizi, nitakuonyesha vitu vingine na shehena zingine ambazo zimefekiwa na ziko hapa. Wakati serikali ikiwa na mchakato wa kusapoti sana wale wawekezaji katika nyanja tofauti tofauti, lakini wawekezaji hao ndio ambao wanarudishwa nyuma. Na hapa nakuonyesha ni jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars. Tutakuwa nakumbuka siku za hivi karibuni Sunderland the only one alikuwa ameingia mkataba mnono kabisa na TFF kwa ajili ya kuzalisha jezi za timu ya taifa. Nachokuonyesha hapa sio kitu ambacho hukuwahi kufikiri. Pengine ulishawahi kufikiri kuna vitu ambavyo vinaitwa feki. Basi hizi ni jezi feki ambazo Sunderland the only one hajahusika kuzitengeneza. Zimekamatwa maeneo ya Mbozi Road, sehemu ya viwandani. Mashehena kama ambavyo nakuonyesha haya, yote haya yakiwa na jezi na vitu tofauti ambavyo ni feki. Na nitakuonyesha jezi zingine, na sio timu ya Taifa Stars tu peke yake. Wacha nikuonyeshe kuna uzi pia wa wana Jangwani ambao GSM pia wanatengeneza. Hizi hapa pia ni jezi ambazo zimekamatwa zikiwa na mashehena makubwa kabisa ambazo ni feki, kwa maana GSM pia wakiwepo hapa hawajahusika kutengeneza hizi jezi. Kama anavyokuonyesha jezi zote hizi na mashehena yote hayo ambayo nakuonyesha. Lakini bado kama itoshi, Sunderland the only one alihusika pia kuingia kandarasi na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni sample, lakini bado kuna mabaro mengi sana ambayo yamekamatwa hapa Mbozi Road yakiwa na jezi za miamba hii ya Kariakoo.
Hii haina SportPesa, ina sport.
Kuna nyingine hii hapa, hata ukishika kitambaa chake hakina mvuto kama ilivyo kitambaa kile ambacho GSM walikuwa wanakifanyia kazi. Sunderland the only one naye unakuwa unaona nembo yake kabisa hapa ipo, lakini sio yeye aliyetengeneza. Na hivi ndivyo ambavyo imetokea leo hii katika maeneo ya Mbozi Road. Maeneo haya yamekuwa maarufu sana kwa viwanda na uhifadhi wa vifaa kadha wa kadha, lakini maeneo mengine yanayokuonyesha ni kama hivi. Zote hizi ni jezi na vifaa ambavyo vimekamatwa hapa vikiwa na jezi mbalimbali ikiwemo za timu ya taifa, Simba, Yanga, vyote hivi. Yote haya ni mashehena kama ambavyo unaweza kaona rangi hii hapa ni wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu fikiria namna ambavyo wadau wanajaribu kununua jezi, lakini jezi haziwafikii, hazionyeshi kwamba yule ambaye amewekeza ananufaika kwa kiasi hiki. Ni mabilioni ya pesa yametua hapa, lakini ambayo hayana uhalisia wa mtu ambaye amewekeza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndani ya Yanga. Hapa GSM kama ambavyo unavyoweza kuona. Bwana, mimi naitwa Lugano Iza nikiwa hapa maeneo ya Mbozi Road, kwa maana maeneo ya Keko, nikikuonyesha mazingira yote na shehena za jezi feki ambazo zimekamatwa hapa.
Ni mkurugenzi na msemaji mkuu wa Sandaland Group. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tarehe 21 siku ya Jumamosi, kutokana na vyanzo vyetu vya habari tumepata habari kwamba kuna watu wanafanya biashara feki ya kuuza jezi za Yanga na jezi za Simba ambazo sisi Ndio stakeholders au official suppliers wa kiti za Simba, na nyie wote mnajua, Tanzania inajua. Na baada ya hapo tukaja moja kwa moja, na bahati nzuri tumekamata kontena mbili zimejaa. Na hii si kwamba hizi kontena mbili tu, inaonekana tayari mizigo iko sokoni. Sisi tulichogundua ni baada ya soko, flow ya soko ilivyoanza kupungua ndani ya outlet zetu. Tukafanya utafiti, tukakaa kama management, tukadiscuss, tukasema hapana, tutakuwa tunahujumiwa kwa sababu wapenzi ni wengi, lakini outlet ya kuuza jezi imepungua kwa kiasi kikubwa. Juzi tumelaunch jezi mpya ya FL ambayo ilikuwa inachezwa jana na timu ya Simba pamoja na Al Ahly ya Misri. Tumeloji ile jezi, lakini baada ya kuloji jezi tukaona mwitikio ni mkubwa, lakini watu wanazo, lakini maduka yetu outlet yake si kubwa sana kulinganisha na tathmini yetu ya kibiashara. Tukaendelea kufanya utafiti wa kutosha. Sasa tumegundua, maana tungesema kwamba kuna watu wanafanya counterfeit product za vilabu vyetu, watu wangekuuliza una ushahidi? Kwa hiyo tuliamua kukaa kimya, na ndio maana tukawaita waandishi wa habari na kueleza juu ya hili. Ingawa assumption kwanza tulikuwa tunajua tayari kutokana na flow ya mauzo ya jezi zetu. Sasa leo hii tumekamata kontena mbili ambazo zina jezi za Simba fake na zina logo yetu. Logo ya kwanza ni SS. SS maana yake ni Sunderland and Simba Sports Club. Lakini hapa imeandikwa Sunderland, lakini imeandikwa Mo Sport. Hii ukilinganisha jezi na jezi zetu utaona ni sawa kabisa. Na mtu atanunua, atadanganywa kununua kama amenunua jezi original kwenye maduka mbalimbali, kumbe amenunua jezi ambayo ni feki, kwa maana haina kibali halisi cha utengenezaji wake. Mwenye mamlaka ya kuruhusu kutengeneza jezi hii na aliyopewa dhamana ya usambazaji na utengenezaji ni mmoja tu Tanzania, ni Sunderland Sportswear Limited Company. Sasa hii iwe fundisho kwa wafanyabiashara wote. Hii ni hasara kwake, lakini ni hasara kwa taifa, kwa sababu hii jezi haiingii kwenye mauzo ya Simba, inaua mpira, inaua pia uchumi, kwa sababu haitolipa kodi, kwa sababu haiwezi kuhamasisha watu kuweza kuchangia klabu. Juzi jana tumeona, nyie wenyewe ni mashahidi, timu imecheza na Al Ahly pale uwanja wa Taifa, watu wamefurahi, watu wameshtukia. Ni mashindano makubwa. Yale mashindano yanaitwa baada ya vilabu kuimarika. Vilabu vyetu kuimarika ni baada ya watu kuwekeza fedha. Unapoongelea football unaongelea pesa, si ndio? Uongelee maneno matupu. Mchezaji sasa hivi ananunuliwa au anasajiliwa zaidi ya milioni 100. Si mnajua jamani, waandishi wa habari? Kwa maana kama kilabu haina zina pesa, haiwezi kukua mpira wetu. Na pesa inapata wapi kwenye vilabu? Vilabu wanapata pesa kwa kuuza product zao na kuuza brand yao. Sasa brand unapokuwa unahujumu hivi, unahujumu direct klabu kubwa kama ya Simba, unahujumu direct klabu kubwa kama ya Yanga. Maana yake ni nini? Unaua mpira wetu Tanzania, unaua uchumi wetu Tanzania. Mpira ni sehemu kubwa ya kuimarisha na kusimamisha uchumi kwa njia ya utalii, lakini kwa njia pia ya kodi ya watu wanaokuja na watu wengine ambao, kwa mfano siku kama ya jana, ni hoteli ngapi zilijaa kwa sababu ya watu walikuja kutoka duniani kwa sababu ya tournament hii? Ni nyingi, si sawa? Lakini ukiangalia thamani ya nchi imetambulika kwa kiasi gani? Kiasi kikubwa. Jana tumehudhuria World imeshuka Tanzania. Uongo kweli? Watu wengine tulikuwa tujui kama tunaweza tukaonana nao, lakini jana tumeonana nao. Tumeonana na rais wa FIFA Infantino, tumeonana na Motsepe rais wa CAF, tumeonana na kocha au refari wa kwanza bora duniani, tukaonana na Arsene Wenger ambaye ni mtu maarufu, si sawa? Lakini delegate ya dunia, watu famous walikuwepo Tanzania, wameletwa kwa ajili ya nini? Ya football. Kwa maana mpira Tanzania umefanya nini? Umekuwa. Sasa watu wanakwenda kuhujumu mpira wetu wa Tanzania, wanakwenda kuhujumu jitihada za wawekezaji, wanaenda kumhujumu GSM ambaye amewekeza hela nyingi ndani ya klabu ya Yanga, Ili kwamba Yanga ife, si ndio? Wanaenda kuhujumu Simba, wanamhujumu Sunderland ambaye amewekeza hela nyingi kwenye klabu ya Simba. Sasa hii haiwezi kukubalika, na mimi niseme kwa hatua hii, huu ni ushahidi. Tutaita jeshi la polisi, mzigo tutaupeleka sehemu inayohusika, tutawapeleka mahakamani kwa kosa hili.